Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe kanda hii. Ni wazi kwamba siasa za kujibishana zimechukua nafasi kubwa humu nchini. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumzia, mpenzi mtazamaji? Naibu rais wa pili katika uongozi wa Daktari Rais William Ruto, Profesa Kithure Kindiki ameweza kukasirika pakubwa na kumwonya aliyekuwa naibu rais wa Ruto Rigathi Gachagua na kuapa kumfungia kuhusiana na siasa za uchochezi. Kabla nizame kwa undani, kuna kanda ambayo nataka kukuwekea ya Profesa Kindiki vile aliweza kusema yeye mwenyewe, msije mkasema ni mimi nimesema. Kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja hayo yote yanamaanisha nini. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wale wote ambao mnatazama kanda hizi mahali popote mlipo, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. To my subscribers, wale ambao tayari wamesubscribe, huyu Mungu anayebariki wengine awabariki katika jina la Yesu Kristo, na kina dada zangu na ndugu zangu Waislamu, nanyi mkaweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Pia ninaomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usahau kutupea a like ukipenda a thumbs up please. Nasema asante, asante, asante. Nashukuru kwa kutii ombi langu. Karibu. Siku ya leo ya Jumapili, Profesa Kindiki aliweza kuonekana akihudhuria ibada ya misa kanisani katika kanisa lile la Kamumo Full Gospel Church ambalo linapatikana katika eneo bunge wakilishi la Mbeere Kaskazini, ukipenda North, katika kaunti ile ya Embu. Vile alikuwa anaongea ni kama alikuwa amekasirika pakubwa, lakini tutaangalia kwa undani kwa nini alikuwa anakasirika. Akasema ya kwamba tumsikize vile aliweza kutoa onyo kali kuhusiana na Rigathi Gachagua. Profesa Kindiki, sauti hiyo ni yake.
Inakuwa tu ni kazi ya uchochezi na kazi ya kuzurura hapo na kutukana watu wale wengine. Ukienda kwa waheshimiwa kama hawa, wengine ni vijana, badala ya kuwasaidia mahali wanateleza, kama hii unaona nawaambia tujaribu hii namna hii namna hii, unaenda kuwatukana na waita majina. It's not possible. It is not possible. It is not possible that you are the only person who is knowledgeable. Na hii Kenya hatutakubalia mtu yoyote kuzurura hapa akichochea wananchi na kuwatia mori bila kuwasaidia katika shida zao. We will not allow that to continue. Nataka nikosoe wengine waliongea hapa kidogo.
Ukimsikiza vizuri, alikuwa anaongea kwa makasiriko. Nitakufahamisha kwa nini. Amesema ya kwamba hii Kenya hatutakubali. Sikiza hapo, ndio nimetoa uchanganuzi wa siku ya leo. Hii Kenya hatutakubali mtu yeyote kusurura hapa na pale na kuchochea wananchi. We will not allow that to continue. Kumaanisha hawatakubalia Rigathi Gachagua kuendesha siasa ambazo ameonekana nazo katika eneo la Mlima Kenya. Watamfungia hizo siasa zake, zitafika mwisho. Kumaanisha atafungiwa kufanya siasa zile ambazo anaendesha katika eneo lile la Mlima Kenya. Kwa nini? Siku ya Ijumaa Wakati kulikuwa na mazishi ya mtoto wa aliyekuwa seneta katika kaunti ile ya Embu, Lenny Kivuti, wakati alikuwa anazikwa mtoto wake, Gachagua alikuwa kule na wandani wake, akasimama akasema ya kwamba wanasiasa wengi kutoka eneo la Mlima Kenya wametulia, wamenyamaza. Hata wale ambao walihudhuria mazishi yale hawakuongea kuhusiana na mambo ya utekaji nyara humu nchini. Tumsikize Rigathi Gachagua, ni kipi hiki ambacho kilichangia Profesa Kindiki kukasirika na matamshi yake? Tumsikize, haya ndiyo aliweza kuyasema siku ya Ijumaa.
Wale vijana wamekuwa abducted hapa Embu. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea, isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mukoji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu ametekwa nyara. Mukoji, kijana mdogo ndare nyama ingihura mukua, huyu ndio anaongea. Gavana wa Embu amenyamaza, eh? Amenyamaza. Seneta huyu Mundigi alisema anaonekana, amenyamaza, eh? Huyu mbunge wenu Roko amenyamaza. Huyu mtoto wa Embu, tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete yeye nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tuzike. But it cannot be kijana ametekwa nyara, gavana alichaguliwa na watu amenyamaza, MP wamenyamaza, wamewachia tu huyu mjumbe moja, huyu Mukoji peke yake ndio anaongea.
Umesikiza vile Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza kwa mazishi, akasema ya kwamba hata gavana, wabunge hawakuwa wanazungumzia swala nzima ambalo limeleta giza humu nchini la utekaji nyara. Now, I want to put this into perspective. Hii ni ishara tosha ilichangia Kindiki kukasirika. But kwa nini tunajiuliza katika kanda hii, kwa nini haya yote yanaendelea? Point number 1. Professor Kithure Kindiki feels, yani anajichukulia kwamba kunyamaza kwake, kutulia kwake, kutoongea sana kwake ndio kumesababisha watu kumzoea, haswa Rigathi Gachagua. Kwa nini? Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anarusha vijembe kwa viongozi wale ambao wako mamlakani akiwa kwa mazishi, alikuwa katika eneo lile the so-called Mount Kenya East penye Profesa Kindiki anakotoka. Ndio maana amejitokeza na kusema ya kwamba hawatakubali viongozi kuendelea kukosoa viongozi wengine, kuwapigia makelele, kuwalaumu, kuwataja kwa majina hapa na pale. Hizo siasa hazitakuwa na nafasi katika eneo lile la Mount Kenya East. Ndio maana vile ninaangalia haya yote yalisababisha Kindiki kukasirika, kwa sababu vile nilikuwa namtazama kwa mazungumzo yake alikuwa amekasirika. Unajua, physical appearance shows a lot. Vile alikuwa anaongea. Point number 2, haya yote yanamaanisha nini? Ni kama siasa za majibishano zimeanza kuchukua nafasi kubwa humu nchini. Maana tumeona viongozi hata wakati mazishi ya mama wa spika katika bunge la kitaifa Moses Wetangula ilikuwa inafanyika katika eneo lile la Western, niliona gavana wa kaunti ya Trans Nzoia akimlenga na kusema mengi kuhusiana na mambo ya utekaji nyara, akiilenga serikali kuwajibika. Niliona kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kwa jina Kimani Ichung'wah akisimama akimwambia shame on you, kumaanisha siasa za majibishano zimechukua mkondo mwingine humu nchini. Mwanasiasa anazungumza leo, anajibiwa Baada ya muda mfupi. Kumaanisha sasa hivi siasa hizi zinastahili kukomeshwa ili wananchi wafanyiwe maendeleo kulingana na vile viongozi waliweza kutoa ahadi wakati walikuwa wanatafuta kura katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Kwa sababu sasa hivi tumepakisha miaka miwili na nusu ili uchaguzi mwingine kuandaliwa humu nchini. What do you think? Gachagua na Profesa Kindiki, kulingana na wewe mtazamaji, nani ako na ufuasi mkubwa katika eneo lile la Mlima Kenya? Kwa sababu siasa hizi zimechukua msingi tofauti. Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika kanda hii. Nashukuru sana kwa kutazama, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa huja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wale ambao bado hawajapata hii link ya mawasiliano haya. Tukutane in the next video. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Be blessed by our supreme being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.